Jo tenu vekhia saansen gayi tham, saari saari raat soye na hum, saari saari raat soye na hum. Jo tenu vekhia saansen gayi tham.
Okay, basi nikiwa kama rubani wa ndege ya burudani ya MVC Magic Voice Crew, ninawapa taarifa tunaingia kwenye anga la burudani la 188 ya Love and Secret, yani 188 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina soundi better.
Jo tenu vekhia
Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 188 ya Love and Secret, yani 188 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bulbul.
Soye na hum saari saari raat.
Basi nikiwa kama connector inakuunganisha na burudani kuanzia 187 na 188 ili utamu uweze kuendelea pale pale ambapo ulikuwa umeishia. Tuweze kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi katika episode ya 188 ya Love and Secret.
Sadece kadın
Alimwambia nilikuwa natafuta kichongeo mama. Basi ilibidi aweze kurudisha ile picha, lakini alipoweza kufungua aliweza kukutana na picha zingine, picha ya Ali na Sevda wakiwa wanafunga ndoa, yani katika picha ya pamoja ya wapenzi ambao siku ya ndoa yao. Sisi tunajua kwamba ndoa ilikuwa ni feki, Lakini tutamhakikishia vipi Ozlem kwamba ndoa ilikuwa ni feki?
Amca.
Akaambia mama, kwani mjomba Ali na huyu dada walikuwa wameoana?
Nesi oluyorsun?
Sasa nakumbuka aliweza kuulizwa we ni nani kwa Ali? Alisema mimi
Sadece arkadaş.
rafiki yake tu. Sasa kumbe aliweza kudanganya. Kumbe hao walikuwa ni mke na mume, waliweza kuoana kweli. Kwa hiyo Ali alikuwa ananificha, alishindwa kuniambia kwamba ameoa tena, alafu anakuja hapa anatuzugazuga tu. Muda huo Tukche pia alikuwa anarudi nyumbani kwake. Alipoangalia aliweza kumwona Sevda pia alikuwa anakuja.
Sevda?
Sevda,
Kızım?
vipi mpenzi, uko sawa kweli? Aliambia hapana, wamemzushia Ali.
Biri Ali'ye iftira attı. Biliyorum.
Kuna mtu ambaye amemzushia Ali kwamba amemuua baba. Mimi najua kwamba Ali hajamuua babangu, ametegewa tu mtego Tukche.
Diyorlar Tuğçe. Bu Ali öldürmedi.
Ali si mtu ambaye alimuua baba.
Gel evde konuş.
Basi tukazungumzie ndani, maana hapa si mahala pake. Tuingie ndani mpenzi. Basi ilibidi waingie ndani waende wakabonge zaidi.
Değil mi hangi lavuktan bahsediyorsun?
Ambia hivi unaelewa villain?
Anladım.
Akaambia hapana.
Kim verirse onun kapısında köpek olur.
Amesema yule najua kama ni mbwa tu na kuna mtu ambaye anampa mfupa huyu mbwa.
Emniyet.
Zaten Ali Hoca'nın adı geçince
Amesema kuna mtu ambaye yupo nyuma ya kesi ya Mwalimu Ali na ametumwa.
Ekrem.
Akaambia Ekrem, hebu kata kushoto kwanza.
Şurada duralım.
Akaambia simamisha gari hapa.
Burası mı?
Burası.
Akaambia simamisha hapa. Yule mtu tutampata hapa. Akaambia Ekrem, itabidi ubaki ndani ya gari.
Olur olmaz.
In case kama kuna tukio ambayo itatokea, basi utasolve. Vedat pamoja na pilot ilibidi waende wakamfuata yule mtu ambaye wanaamini atakuwa ndiye ambaye atakuwa amepewa kazi ya kumsingizia Ali. Basi Ekrem kama kawaida anatoa taarifa kwa Mr. Kutbey nini ambacho kinaendelea kwa pilot.
Ben sana
Kumbuka ni puppet.
Müjde.
Amesema nilisahau kukuambia habari njema Vedat.
Sen büyük aşklar başka dünyanın adamı oldun çıktın.
Habari gani hizo? Utanipaje habari njema wakati unaishi katika dunia nyingine kabisa?
teklif ettim.
Amesema tayari
Kabul etti. Evli.
nimeshaka proposal ya kumuoa Duygu. Kwa hiyo muda wote nitamuoa.
Ne lan bu tripler? He?
Sasa kwa nini umekuwa hivyo? Mbona umebadilika?
Sen önce bu tripler değil mi?
Hutaki mimi nioe au? Au umekasirika kwa sababu mimi naanza kuoa kabla yako?
Tribine
Nikasirika nini bwana? Kwa mimi kama nataka kuoa.
evlenmek
Mimi sihitaji kuoa.
Tavır.
Sasa hii tabia imetoka wapi?
Sirke satıyor.
Kwa nini unakuwa hivyo?
He?
Mbona umebadilika utafikiri nimekupa habari za msiba vile?
Sanki
Ne yapayım pilot?
Ame unataka nifanye nini sasa pilot? Unataka ni fly? Ni fly kwa lipi?
Şey yapıyorsun.
Habari njema kwako, kwangu mimi si habari njema.
Amesema mimi nitaoa.
Olmalı.
Namuoa mtu ambaye ninayempenda.
Buyurun.
Basi aligonga mlango, habari zenu. Tunamtafuta Kamil, yupo?
Kamil yok.
Hayupo hapa. Basi akazuia mlango.
Nerede buluruz peki?
Wapi tunaweza kumpata? Kamil alikuwa anakimbia baada ya kuona pilot amekuja na waliweza kusikia. Huyu anakimbia. Kaa pembeni dada. Simama wewe. Unakimbia. Basi walianza kumkimbiza bwana. Kamil anakimbia kweli kweli. Pilot huyu hapa naye.
Oğlum uğraştırma lan.
Akamwambia simama, unakimbia nini? Pewa moja. Chini. Basi ambia sikiliza pilot.
Bu fazla uzamadı mı?
Unajua ni muda mrefu sasa sijacheza huu mchezo.
Ya aşk meşk tamam da.
Unajua nashinda kuelewa kabisa.
Birader.
Unaanzaje kuoa?
Sen.
Wewe ni chizi ama kwa nini uoe? Akamwambia huu ni mchezo wa mapenzi.
Lan amca.
Utakuwa mjomba.
Gelip elini öpecek.
Nitazaa watoto kuja kubusu midomo nani katika miguu yako.
Ben diyor adam.
Unazungumza masuala ya kubusu. Kelele!
Oğlum.
Kama hujafanya kitu huko nini, kwa nini ulikuwa unakimbia?
Kaçıyordum lan o zaman. Abi vallahi billahi.
Akamwambia nakuapia brother, mimi sijafanya chochote kile. Akamwambia kimya. Lazima uniambie nani ambaye alikuwa amekuajili?
Ali Hoca'ya iftira.
Nani alikuajili uweze kumsingizia mwalimu Ali? Ongea basi.
Abi vallahi.
Akamwambia kaka, nikitaja utaniua. Basi sawa. Wao watakuua wakati ujao. Mimi nakuua sasa hivi.
Ne şimdi?
Niambie nani ambaye amekutuma? Ongea. Sasa sijui alimwambia ama kusema. Nakwambia Duygu muda wote anaangalia pete tu. Anapika huko anasahau, kahawa inamwagika. Mama yake anakuja. We, unafanya nini?
Taş.
Kuwa mwangalifu basi, mpaka vitu vinamwagika.
Burun dalmış.
Ah mama, nilisahau. Msahau nini? Naona umevurugwa kweli kweli.
Dalmış. Neyin var Duygu?
Nini ambacho kimekuvuruga asubuhi asubuhi? Hakuna kitu.
Şey var.
Una hakika hakuna kitu?
Tam beri bir sende ama ne acaba?
Kuna kitu. Niambie. Kuna nini?
Sene bakayım.
Haya niambie.
Annem.
Mama. Niambie.
Pilot bana evlenme teklif etti.
Pilot amenipa pete ya uchumba. Kweli?
Ne?
Kweli? Ah, jamani.
Bayağı anne.
Ndiyo mama. Si hapa.
Kesinlikle.
Angalia. Ah. Wewe, usiniambie.
Ay sen ne dedin?
Unasemaje wewe? Ni kweli? Amekuvisha pete ya uchumba.
Evet.
Wewe umesemaje? Nimemkubalia. Vizuri sana.
Aa.
Lakini bila kumwambia babako. Umekubali bila kumwambia baba. Ambia nitamwambia baadaye mama.
Ama hemen söyle, olmaz öyle. Hemen söylemen.
Lakini nitakiwa babako ajue kwanza.
Ben bir...
Nitamwambia ushaanza.
Aa, hayır.
Basi basi basi.
O işte girmek istemiyorum.
Mimi siingilii kesi zenu hizo. Lakini nafurahi.
Zamanı bulursun. Otursun kardeşim canım.
Utamwambia baadaye. Akitulia hapo utamwambia.
Yani.
Ha! I say.
Evlenmek.
Si hata cha kusema yani. Mama nakwambia amefurahi kweli kweli. Maana tangu mwanzo alikuwa anatamani binti yake aweze kuolewa na pilot. Tunarudi upande wa pili. Nakwambia Uygar siku hizi amekuwa mtu mkubwa. Anaongea na Mr. Kutbey hivi. Kwa sababu Mr. Kutbey anaogopa asili yake isije kavujishwa. Mr. Kutbey nakwambia anachezewa sharubu na Uygar saizi.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hivi umefanya nini wewe? Umemwajili mtu
Yalancı şahitlik yaptırmışsın.
na umetoa ushahidi wa uongo.
Bak Uygar.
Sikiliza Uygar. Kama unafikiria labda kwa njia zako hizo unaweza ukamzuia Ali, unaweza ukamshinda Ali, basi umekosea. Mtu ambaye ulikuwa umemtuma saizi anatoa ushahidi huko.
Geri çık. Haberin olsun.
Anakili kwamba ulimtuma. Ulijua hilo?
Köksal'ı
Umemuua Köksal, si ndio?
Niye öldüreyim Kurt Bey?
Kwa nini nimuue? Mimi sijamuua. Sevda ni mke wangu. Na asije kumuua baba mke wangu. Mimi sijamuua. Basi na muda Ali alikuwa anatoka huko. Amesema alitaka kumuua Ali, lakini matokeo yake ukamuua Köksal.
ama kötüdür.
Si ndio?
Ali bu işin peşinde.
Hapa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kule, na hii ni picha nyingine ambayo tunaonyeshwa hapa. Ali akiwa ametolewa sijui kwa dhamana na pilot, tutajua huko mbele. Arudi kwenye mazungumzo halisi sasa. Anaambia sikiliza Mr. Kutbey.
Sıçrarsa,
Anaambia mambo haya yananigeukia.
araya girerse
Kumbuka kwamba mimi nikipata tatizo nitauwasha moto na lazima uungue pia.
ona göre.
Sen
Kwa unanitisha ama?
beni tehdit mi ediyorsun?
Unanitisha?
Ben kim?
Amesema simtishi yoyote mimi hapa. Ila nakwambia ukweli, nini ambacho kitatokea.
Eğer dersem
Mimi nikikamatwa lazima na wewe pia upotee.
de girer.
Na kuhakikishia hilo.
Ona göre ne yapmam gerekiyorsa
Kinachotakiwa kufanya hapa uniambie nini mimi nifanye ili niweze kuepukana na hili. Mwambie anamchimba mkwala kweli kweli. Mr. Kutube anamwangalia, anambia kijana, hujanijua vizuri yani. Mjomba wako alikuwa na tabia hizo hizo. Matokeo yake nilimwangamiza. Kwa hiyo moto ambao unaocheza nao na utapita mule mule. Basi ilibidi amwache kwa sababu Uganda anajifanya ni mjanja zaidi.
seninle işim daha bitmedi.
Alisema hii biashara haijaisha Mwalimu Ali. Lazima nikuashie moto mwingine. Yaani hapa ni back to back, yani bumper to bumper. Basi wakati Mr. Kutube anaondoka, aliamua kumpigia simu nani? Ozlem. Ozgel, mimi ni Yugal Sarkaya hapa, mume wake na Sevda.
Nereden buldun?
Umepata wapi namba yangu? Akaambia hiko ni kitu kidogo sana. Cha msingi hapa uulize kwa nini nimekupigia. Hilo ndo la msingi. Akaambia sikiliza, kuna jambo ambalo nataka nizungumze na wewe, ni muhimu sana.
Bir şey var ancak
Hatuwezi kuzungumza kwenye simu. Kwa hiyo tunaweza tukaonana uso kwa uso.
Bakmayın ben.
Alimwambia hapana, nina wageni nyumbani, kwa hiyo siwezi kutoka. Akamwambia ni kuhusiana na mtu ambaye alimuua mtoto wako. Unataka kujua pia hilo? Yugala Isaya amenishinda tabia. Anaamua kuja kuyavuruga huku sasa. Basi tunarudi kwa Ali akiwa na pilot anakuja katika eneo la tukio.
Polis
Anasema polisi wameshindwa kugundua kwamba ni Ugali ambaye amefanya hivi. Hebu angalia tuchunguze ile eneo vizuri. Ambie vizuri. Ilikuwa ni eneo hili.
Suçlayarak içeri attırmaya çalıştı.
Kwa sababu Yugale anajaribu kunilaumu na kunitupia mijela. Koksal alikuwa amesimama hapa na aliweza kunikinga hivi.
Kurşun vücuduna
Risasi iliweza kutokea upande wa kulia.
Köksal'a mı vurdu?
Ndio ulimpiga risasi Koksal.
Çabuk heriften her şeyi
Akaambia nahisi kuna mtu ambaye alikuwa yuko juu. Na alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Kurşunun geliş açısına baktığımızda
Nikiangalia njia ambayo risasi imetokea, imetokea upande huu.
Ateş edilmiş olması.
Kwa lazima atakuwa alipiga akiwa amekaa pale juu. Kutoka pale juu. Anaambia hapa, huyu mtu lazima atakuwa alikaa hapa.
Siper almış.
Alikuwa hapa lazima. Na kweli ndipo ambapo sehemu ambayo alikuwa amekaa Yugal. Na alipiga risasi. Lakini hakuna alama zote ambazo zinaonyesha. Utajuaje?
Hiçbir iz yok.
Utamkamata vipi?
Nasıl ispat edeceksin o şerefsizin yaptığını?
Hata kama mtu amefanya kweli, utawezaje kujua?
Vurduğu silahı bulmak.
Hatuna namna nyingine, lazima tutafute bastola ambayo iliyompiga Koksal. Ambaye utaipataje ndugu yangu? Lazima atakuwa ameiteketeza. Si rahisi kumpata huyu mtu, na itakuwa ni ngumu sana. Basi tunarudi kwa Ozlem akiwa anamsubiria Yugal. Ambia mama, kwani tumeondoka nyumbani?
Tokyo.
Kwani tumetoka kwenye nyumba ya Mwalimu Ali? Maana muda huo Yugal pia alikuwa anakuja kumwangalia huyo hapa. Ambaye mmenisubiria sana eh?
Oğlum biraz Evet.
Akamwambia mwanangu, nenda kacheze kidogo. Sawa mama, mimi naenda. Basi aliweza kuwapisha. Kuna mazungumzo hapa. Kuna mtu anataka kupewa nani ambaye alimuua mwanae. Yaani anataka haribu tu mambo Yugal. Siku zote ni mtu wa kuvuruga mambo. Basi Ali alikuwa anarudi nyumbani muda huo.
Hocam.
Kama mwalimu, kila kitu kimepita eh?
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Nashukuru sana. Asante Yudavad.
Sen senin suçlu olmadığını
Nilijua kwamba si wewe, walikuwa wanakulaumu tu.
sevdiğinin babasını öldür.
Huwezi kumuua mtu ambaye mwanae unampenda.
Hele sen hiç
Nilijua si wewe ambaye unaweza kufanya hivyo. Ambaye nashukuru sana Yugal. Nashukuru sana Yudavad. Jina Yugal imenikaa mshenzi yule. Aliambia hakuna mtu nyumbani.
Kimse yok. Özlem
Ozlem ameondoka. Ameondoka na
bilmem.
Adijani pia.
Gitti.
Wote wametoka pamoja.
Tamam sağ ol.
Basi sawa.
Ali.
Mara muda huo Sevda pia alikuwa anakuja. Alimwambia Ali. Ilibidi ageuke, ni nani ambaye anamuita? Alikuwa ni Sevda.
Biraz konuşabilir
Alimwambia tunaweza tukazungumza kidogo. Basi Ali hakumjibu kitu, aliingia ndani. Lakini Sevda alikata tamaa. Lakini Yudavad alivyoangalia vizuri, Alimwangalia Sevda akamwambia, Sevda, kwani unaondoka?
Abla kapıyı kapamadı.
Huyu mtu hajafunga mlango. Pindi mlango unapokuwa hujafungwa, basi kuna tumaini.
Hep bir umut vardır.
Angekuwa hahitaji kuzungumza na wewe, basi angefunga mlango. Kwa hiyo nenda. Nenda, mlango uko wazi. Alafu mnasemaga timu Yudafad hatuna akili. Simuona hapo eh? Basi Sevda anaenda kuzungumza na Ali. Anaenda kuzungumza nini? Sisi hatujui. Tushuhudie. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 188 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tuende katika sehemu ya 189 kuweza kujua mazungumzo ya Ali na Sevda, lakini pia mazungumzo ya Uygar pamoja na Ozlem.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlerim.